Baada ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kumalizika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo Young Africans Sports Club wameendeleza sasa ubabe haya kwenye ligi kuu ya NBC mabingwa, lakini pia katika FA ni mabingwa. Dakika 90 kumalizika kutoka sare ya magoli 3, wakaongezewa dakika 30, ikabaki tena tatu zile zile, kabidi ikawa lazimu sasa kwenda katika mikwaju ya penalty. Hatimaye Young Africans kutoka na ubingwa wa mikwaju ya penalty 4, huku Coastal Union wakitoka na mikwaju ya penalty mmoja ambao alipata Victor Akpan Patrick. Niko na watangazaji wa fainali ya leo, Alwatan Ramadhan Ngoda, lakini pia James Samuel kutoka Azam Media. Nataka wanipe tathmini ya mchezo wa leo, ulikuwaje fainali ya leo, ilikuwaje? Habari.
I say nilikuwa najaribu kufikiria yule mtu ambaye anasema Arusha kuna baridi. Wakati natangaza mechi nilikuwa siwezi kumuelewa mtu yeyote ambaye alikuwa anasema kwamba Arusha kuna baridi, kwa sababu sikuweza kuhisi baridi ya aina yoyote. Nilikuwa nahisi joto muda wote. Tuko kwenye booth na mwanangu James, yani muda wote unahisi yani jasho linakutoka, unajua, licha ya baridi ambayo iko Arusha. Na hii yote ni kutokana na ukubwa wa mechi, na nilikwambia tangu jana kwenye interview kwamba ni mechi ambayo tumejiandaa nayo kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inashikilia rekodi nyingi na rekodi nyingi zimeandikika. Kwa hiyo kwanza kabisa kabla ya tathmini ya mchezo, kwa sisi ilikuwa ni heshima kutangaza mechi ambayo imeandika historia, imeandika rekodi, fainali ya kwanza kushuhudia magoli 6 kufungwa, fainali ya kwanza kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni history making kwetu sisi, lakini pia ilikuwa ni mechi yenye burudani sana. Ni mechi ambayo hatukumshuhudia mmoja kukaa nyuma kumwangalia mwenzake anashambulia. Mechi ambayo Coastal walikuwa wanatoka na Yanga walikuwa wanatoka. Yaani ilikuwa njoo nije. Very entertaining final. Mimi binafsi nimejisikia fahari sio tu kutangaza, isipokuwa kuwa hai wakati finali hii inachezwa. Kwangu ilikuwa ni privilege.
Hiyo kwa upande wako, lakini kwa upande wako James Samuel ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi nzuri. Mimi nimetangaza hii ilikuwa ni fainali yangu ya 4. Nishatangaza fainali Sumbawanga nilikuwa na Hashim, nishatangaza Lake Tanganyika Kigoma nilikuwa na Baraka, nishatangaza pia Ilulu Lindi ilikuwa ni Azam FC na Lipuli nilikuwa na Baraka pia. Ngoda, hii ni fainali yangu ya pili nafanya naye. Tulishawahi kufanya Mapinduzi Cup ya Simba na Yanga, lakini mimi sisemi kama nimezoea, lakini nimekutana na kitu tofauti ambacho sikukitarajia kwenye michezo ya namna hii. Unamuona Coast kama timu ambayo imemaliza kwenye raundi kwenye nafasi ya 7 au ya ngapi kwenye ligi, lakini walichokuja kukiofa leo kilikuwa tofauti. Tulipata technical fault wakati tuko kwenye booth. Baada ya mpira kuisha nikawa nawaza kama ile technical isingewezekana kusovika, mechi angetangaza vipi mtu mmoja? Kwa sababu ilikuwa ni tatizo ambalo ilibidi Ngoda atangaze mechi peke yake. Lakini mimi unaisikia sauti yangu kama inakata, unamsikia Ngoda sauti inakata. Imagine kama angekuwa peke yake, ingekuwa ni ngumu sana. Ilikuwa wanatupa sababu ya kufukua makaburi, wanatupa sababu ya kuzungumza. Mimi nasemaga siku zote, si tunakuwa tunamaliza tu kutafuta maneno, lakini watu ambao wanasababisha sisi tutangaze ni wachezaji wahusika. Kwa hiyo ukiwaangalia Coast walikuwa wanatupa sababu milioni za kutufanya sisi wale mamilioni wanaotufuatilia kupitia Azam TV wasibadili channel kwa wakati ule. Unajua ni weekend, mtu anaweza akaamua tu kubadili, akaangalia katuni, akaangalia habari, lakini mtu a concentrate kwenye finali. Sisi pia tunapaswa tusimboe msikilizaji. Kwa hiyo wachezaji ndio wanatupa kile ambacho kinatupa sababu. So Coast wamenipa nilichokuwa nakitaka. Nikiwaangalia Yanga pia hongera kwa ubingwa, wamefight mpaka tone lao la mwisho kudhihirisha kwamba wao walikuwa bora msimu huu na sio kwamba walibahatisha.
Hebu naomba tuizungumzie performance ya Abdul Sopu. Kaondoka na hat-trick leo, kaondoka na mpira wake.
I say mimi binafsi itanihitaji paragraph nyingi sana za essay kumzungumzia peke yake Abdul Suleiman Sopu. What a player. Yani ni mchezaji mmoja ambaye of course ni promising player, lakini kuna muda fulani hivi kama vile anakuzuia kinywa chako kusema kwamba ni promising player, kwa sababu promising player ni mtu ambaye unatazamia kwamba mbeleni atakuja kuwa mchezaji mkubwa, lakini kuna muda anakuchukua mdomo wako anasema wewe, mimi ni promising kwa kile ambacho nakifanya currently, unasema kwamba hapana, this is the big player kwa wakati huu. Yani currently ni mchezaji mkubwa, lakini unasema kwamba kwa umri wake huenda baadaye akaja kuwa na vitu vingi zaidi. Coastal Union amepata bahati ya kuwa na mchezaji mmoja adhimu sana, mchezaji mmoja ambaye very matured, kwa sababu kwa umri ule pale kufanya maamuzi anayoyafanya uwanjani kwa magoli yote aliyoyafunga. Magoli yote aliyofunga ni magoli ambayo yana individual brilliance ndani yake, yani ule uwezo binafsi inamhitaji kwa muda fulani kuwa na akili ya kipekee kufunga magoli aliyoyafunga. Yani kwangu mimi binafsi ni miongoni mwa wachezaji bora waliowahi kupita Coastal Union. Kuna muda nilikuwa namuona baada ya dakika zile 90 za kawaida, Walikuwa wamelala chini, nilikuwa namuona Juma Mgunda amekwenda kushika miguu yake na kujaribu kufanya relax, yani kuitikisa miguu ili kuondoa kama kuna muscle cramps na vitu vingine ili aendelee kuwa na fresh legs. Ulikuwa unaona kabisa kwa Mgunda kwamba anajivunia mtu ambaye anatikisa miguu yake kwa maana ya kumfanya aendelee kuwa fit. Ni pride ya Tanga, ni pride ya Coastal Union. Japokuwa amezaliwa Lindi, lakini ni mtu ambaye unaweza kusema watu wa Lindi hawajamfaidi na kufurahi naye kama ambavyo wanafurahi naye na kumfaidi watu wa Tanga, nikiwemo mimi.
Haya, kwa upande wako James?
Abduli amefanya kazi yake. Ni kijana ambaye amekuwa kwenye mikono salama, kwa maana ya kwamba alipata nafasi ya kucheza cheza academy. Kwenye level ya national team alianzia under 17, amecheza under 20 na sasa yuko senior national team. Ni vile tu kuna maneno yanazungumzwa zaidi kwa sababu ya vilabu vikubwa ambavyo tumekuwa navyo, lakini mimi nilikuwa Tanga kabla sijafika hapa. Sop ni star, yani kila unakopita mtoto mkubwa, kijana, mzee anafahamu kuna mtu anaitwa Abdul Sop. Sasa sababu ya kuwafanya wale wanatanga wakae nyuma yao yake ni nini? Ni kile ambacho kimetokea hapa. Djigui Diarra anatoka Mali, ni golikipa namba 3 wa timu ya taifa ya Mali. Sijui nikifukua rekodi nitafuatilia huko, lakini kwa Tanzania hapa hajawahi kuokota mara tatu kwenye nyavu.
Kabisa.
Na hii ni fainali. Ingekuwa mchezo ungesema ni siku mbaya tu, lakini alikuwa anazidiwa maarifa kwenye magoli mengi kwa namna ambavyo setup ya Coast ilivyofanywa na namna ambavyo Sopu ilimlazimu kwenda extra mile kuweza kutafsiri kile ambacho walikuwa wamefundishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo walikutana na test ya mchezaji ambaye alikuwa tayari, lakini vile vile huwezi kumwacha yeye tu peke yake, kwa sababu mipira yote ile ilikuwa inatokana na kile ambacho alikuwa ameelekezwa na yeye alikuwa anatakiwa kufanya execution. Kuna wachezaji wengi wakubwa sana. Kuna mchezaji star mkubwa ambaye amewafanya Yanga wapate ubingwa, kufunga mabao 16, Fiston Kalala Mayele amepata nafasi za kufunga zaidi ya 3 kwenye mchezo huu, lakini ameshindwa kuzitumia. Sop amepata nafasi 4, amefunga 1. Principally kwenye lugha ya darasani kimpira wanasema unatakiwa upate nafasi 4 utumie at least nusu. Kwa hiyo yeye ameenda far ya kile ambacho instructor katumia 3, instructor anakuelekeza.
Pata nafasi 4 katumia 3.
Yani unatakiwa at least mshambuliaji ambaye amekamilika atumie nafasi nusu ya nafasi ambazo amezitengeneza. Zikitengenezwa 2 basi tumia 1, zikitengenezwa 4 tumia at least 2. Huyu katumia 3, yani alikuwa na siku nzuri. Nafasi moja tu ambayo ilikuwa ni clear akaipoteza, lakini 3 zingine out of 4 unamuona kabisa alikuwa super. Na wale ambao wamemsajili, najua si mchezaji wa Coast msimu ujao, wamepata mchezaji. Kazi ni kwao tu kujua ni namna gani wanaenda kumtumia. Kama yatakuwa kama yale ya kwanza namna yao walikuwa naye na wakashindwa kumtumia, basi hilo ni jambo lao.
Hebu tuzungumzie yale magoli matatu aliyofungwa Djigui Diarra. Hii ni mara yake ya kwanza kufungwa magoli matatu na tangu ametua Tanzania, kiasi kwamba leo unawasikia hata washabiki kule juu majukwani wanasema leo sasa sijui imekuwaje, na nimejaribu pia kupita kwenye mitandao huko watu wanasema si mlisema mdaka mishale, leo imekuwaje?
Na miongoni mwa watu ambao walisutwa leo hii ni mimi ambaye nilimpa jina la screen protector, na nilisema kwenye commentary wakati mechi inaendelea nikasema ukiona protector iko nyanga nyanga basi kioo cha simu hakina hali, na ndio kitu ambacho kilitokea kwenye lango la Yanga, kwa sababu unapokuwa na mlinda mlango bora na bado ukaruhusu magoli matatu, kitu kinachofuata ni kusifia ubora wa timu pinzani. Coastal walikuwa better and better and better kwa kipindi cha dakika zote 120, kwa sababu unaweza ukapima kipindi ambacho walikuwa wanaongoza na wakaja wakaruhusu goli la kusawazisha, kuna kipindi wakaongozwa 2-1, still wakawa wako ambitious na wakawa wako determined kutafuta goli, wakapata goli na wakarudia tena kwenye uongozi. Hiyo ni maturity ya hali ya juu sana. Mimi binafsi nimpongeze kwa dhati mno Juma Mgunda, mmoja kati ya makocha ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Alipoichukua Coastal ilikuwa katika hali ngumu, inataka kushuka daraja, lakini akahakikisha anamaliza nafasi ya 7. Haitoshi, kwenye fainali ya ASFC anaweka upinzani mkubwa dhidi ya timu bora, dhidi ya timu kongwe kama Yanga, mabingwa mara 28 wa ligi. Si jambo dogo kwake, ana deserve credit kwa sababu unaambiwa unatakiwa utoe credit pale ambapo inatakiwa. Binafsi nampongeza sana na benchi lake la ufundi, lakini niwapongeze kwa ari waliokuwa nayo wachezaji wote wa Coastal Union. Wameonyesha ukomavu wa hali ya juu, wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha walikuwa wana uhitaji, isipokuwa tu basi haikuwa kwao. Na ndio maana baada ya mechi kuisha, baada ya Yanga kukabidhiwa ubingwa, wakati Coastal wanakwenda kuchukua medali zao za mshindi wa pili, binafsi nikasema kitu ambacho natakiwa kuwaambia Coastal kwa sasa, mtu aliyekula ugali mtupu sio sawa na ambaye amelala na njaa, kwa sababu walipofika fainali na kwa pambano ambao wameonyesha na kwa ari walioionyesha, Hailingani kabisa na mtu ambaye aliishia nyuma.
Kuna nini tena?
Mwanao anatafuta faraja. Huyu ni Ahmed Ally. Ameposta eti furaha ilikuwa inakuja inakata, inakuja inakata. Anyway, wamefungwa hat-trick. Kwa hiyo anatafuta
Kwa hiyo kaona hat-trick yeye. Ahmed Ally yeye aliona ni hat-trick.
Unakumbuka sasa unapata maana ya kile ambacho nilikisema kwamba wanatembea juani Coastal Union, lakini kuna ambao wanaungua wanajua wakiwa kivulini.
Na kuna wakati nilikwambia goli la tatu linafungwa, nikasema hii furaha ukiangalia kwenye kundi la mashabiki wa Coast kuna jezi inajificha kwenye nyekundu na nyeupe ya Coast, lakini ni kama furaha imetumwa kutoka barabara ya 11 kwa njia ya simu kufika mitaa ya Msimbazi Kariakoo.
Ndio hiki ambacho kilitokea. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwenye posti ya Ahmed Ally.
Kwa hiyo hiki ndio kinadhihirisha. Hii ni posti ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema furaha ilikuwa inakuja inakataa, inakuja inakataa, anyway wamefungwa hat-trick.
Wa Simba.
Kwa hiyo faraja yake kaondoka na hii hat-trick ya Sopu.
Wao kufungwa hat-trick. Haya, James, umezungumzia kuhusiana na Abdul Sopu na sasa hivi ni watu wengi sana wanazungumza, wanasema Abdul Sopu inawezekana msimu ujao tusimuone tena Coastal Union kutokana na ubora wa uchezaji ambao kaonyesha kiwango kiko juu zaidi. Abdul anatakiwa kuzingatia nini endapo anakwenda kusaini kwenye timu nyingine?
Kama alishawahi kucheza timu kubwa, ashawahi kucheza Simba, sio kama ashawahi kucheza Simba, akawa anatolewa apati nafasi sana. Matarajio ya timu kubwa ni makubwa tofauti na timu ndogo. Quality ya timu kubwa inahitaji watu ambao wako tayari muda wote. Kwa hiyo consistency ndio kitu ambacho kinahitajika kwake. Alikuja Coast misimu ya kadhaa hapa nyuma, sio kwamba hakuwepo, alikuwepo na alikuwa anafanya kitu na alikuwa na mchango kwenye timu, lakini msimu huu ulikuwa bora kwake. Kwa hiyo anaelekea kwenye ule ukomavu, kwa sababu ni junior wa muda mrefu. Na moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinamfariji zaidi ni kuona baadhi ya wachezaji ambao yeye kacheza nao under 17 na wanafanikiwa kwenye timu kubwa. Dickson Job alikuwa naye Gabon. Kibwana Shomari alikuwa naye Gabon. Inawezekana akawa na fikra tofauti kwa kuangalia upande wa Simba, kwa sababu Israel Mwenda alikuwa naye na in and out zimekuwa nyingi kwa upande wake, lakini bado kwa Simba ambayo inataka kujijenga, kwa Simba ambayo unaamini wanaweza wakabadilisha idadi kubwa ya watu, kwa Simba ambayo imeshamtangaza kocha mpya, wakifika kwa mara ya kwanza pale Bunju kwenye viwanja vya mazoezi, mwalimu hataangalia historia, kwa sababu timu imefanya vibaya msimu uliopita, lakini ingekuwa ni msimu wa nyuma, kocha akifika atauliza where is Chama, atauliza where is Miquissone, atauliza where is Mugalu, kwa sababu hao wanaume wote walikuwa wana 10 plus goals. Sasa historia yao ilikuwa inawafanya mwalimu awape nafasi zaidi, lakini Simba ya msimu ujao mwalimu atauliza Kibu ndio yuko wapi, huyu hapa, lakini hatukufikia malengo. Mwalimu atauliza Medi, inawezekana akawepo au asiwepo, lakini ikifika sehemu we nani, mimi ni Sopu, kazi yako nini? Niliwafunga Yanga hat-trick finali ya nani. Kwa hapo moja kati ya kitu ambacho kinakuja, na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, jitihada zake, consistency. Mungu ana uwezo wa kusaidia kila mtu na riziki kila mtu kampangia kwa namna yake. Ulitoka ukaondoka. Unamjua Hassan Dilunga? Alikuwa anacheza Ruvu Shooting. Aliwahi kuimbwa 2014 15 Tanzania hapa. Akaenda Yanga akapotea kabisa. Lakini hakukata tamaa. Aliondoka akajitengeneza upya kwenye timu, sijui stand, ameenda huko, ameenda huko, ameenda huko, akaja akaibuka na Mtibwa. Yanga na Simba wote wakawa wanamtaka tena. Akarudi akiwa na Simba. Watu wanamsema Chama, lakini Simba inaenda robo finali inamtoa Nkana pale, mambo magumu. Akili ya Dilunga ndio iliamua mechi. Chama alikaa kwenye nafasi na kuweka mpira kwenye net, lakini Dilunga ndo aliifanya defense ya Nkana ifanye makosa na Chama ipate nafasi. Kwa hiyo huyu huyu Dilunga ambaye alikuwa amepotea mwanzo baada ya kuonekana alicheza Yanga mambo yakaonekana magumu, alienda kujitengeneza akarudi tena. Dilunga huyo huyo nakupa tena. Simba wanaenda robo finali wanamtoa Red Arrows, uwanja wa Mashujaa Lusaka. Simba washachukua chuma mbili kwa goli moja waliokuwa wameruhusu Mkapa, walikuwa wanatolewa wao. Hassan Dilunga anafunga goli anaenda. Kwa hiyo anaweza akamchukua Dilunga, akamchukua kama kioo kwamba kuteleza mara ya kwanza, wanasema Waswahili, we Ngoda unaongeongea sana Kiswahili vizuri. Wanasemaje nini ukiteleza, kuteleza sijui kwenda kuna ile nini ukienda njia moja sijui unaweza ukaenda mara ya kwanza ukakosea, lakini mara ya pili hauwezi ukakosea. Yaani makosa ni safari moja tu. Safari ya pili kuna funzo utakuwa nalo. Kwa mimi naamini kama atakuwa kweli kama tetesi zinavyosema amesign Simba Sports, akienda na nafasi ya kwenda kushine kwa sababu uwezo anao na huu ukubwa ambao ameuonesha kwenye mchezo mkubwa unampa tick ya blue moja kwa moja kuenda kuingia kwenye kazi ambayo Simba wanatarajia kutoka kwake kama wanakuwa wamsaini.
Haya, kwako Alwatan. Yes. Swali langu ni lile lile, nilisema kwamba kama Abdul amesaini kweli Simba Sports Club kama vile ambavyo watu wanazungumza, au kama atahitajika kusaini kwenye timu fulani, nini anatakiwa kuzingatia sasa?
Ni kuwa Sopu yule ambaye alikuwa Coastal Union. Asilewe sifa, asilewe kwamba sasa hivi kwenye timu kubwa, awe na mifano ya kwamba kuna watu ambao walikuwa kwenye timu ndogo na wakaenda kwenye timu kubwa wakapotea, hawakushine kama ambavyo walikuwa matarajio yao. Mifano ambayo anayo imsaidie yeye kwenda kuwa mtu tofauti. Kwa hiyo kama kule ataenda Simba itakuwa ni win-win situation, kwa sababu Simba watakuwa wamepata mchezaji na Sopu atakuwa amepata sehemu nzuri, kwa sababu Simba wanashiriki michuano ya kimataifa. Moja kati ya ndoto za Sopu mimi ambazo nazifahamu binafsi ni kucheza nje ya Tanzania. Exposure ambayo anaweza akaipata ni ya kucheza kwenye CAF competitions, na Simba wanashiriki michuano hiyo. Ni platform kwake yeye kuonesha uwezo na uwezo ambao anao. Kinachohitajika ni determination tu na kutolewa sifa kama nilivyozungumza. Unaweza kumuona Sopu miongoni mwa wachezaji ambao wataitwa wakipewa call up ya timu ya taifa kutokea nje ya Tanzania.
Miongoni mwa wachezaji wa Coastal Union ambao wanasemekana kwamba wanaondoka msimu ujao hatutaona ni huyo Abdul Sop, lakini pia na Victor Akpan kwa performance ambazo tumezoea kuziona, na wengi wanasema kwamba Victor pamoja na Abdul Sop wanakwenda kujiunga na Simba Sports Club. Wataenda kuongeza kitu gani haswa pale, lakini pia Coastal itabaki kwenye hali ile ile ambayo tumezoea.
Kuna maneno mimi of course ni Mswahili sana. Waswahili wanasema kila mtu atakula alikopeleka mboga na kila mtu ataota moto alikopeleka kuni. Kwa hiyo kitu ambacho anakipata Victor Akpan ni matunda ya performance yake, ni matunda ya uwezo wake aliokuwa nao. Hushangai kumuona Victor Akpan anatakiwa na timu kubwa kama Simba au anakwenda timu kubwa kama Simba, lakini pia ushangai kuona timu kama Simba au Yanga au Azam kumwania Victor Akpan, kwa sababu hakuna ambaye hapendi kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri kiwe upande wake. Akpan ni mchezaji mzuri, ameonyesha na imemlipa kusema kweli. Kwa hiyo again itakuwa ni win-win situation. Atakuwa amepata timu ya maana Victor Akpan na atakuwa amepata mchezaji wa maana pia Simba Sports.
Leo mliona alivyolia, amelia leo mpaka kocha Nabi kaenda kumbembeleza.
Amelia kwa uchungu sana. Mimi nikwambie tu kwamba mashabiki wa Coastal Union ni miongoni mwa vitu ambavyo wanampenda navyo sana Victor Akpan. Wanasema ni mfia timu. Yaani ni mchezaji ambaye anacheza passionately kwa moyo wake wote kuipigania timu. Haijalishi katika mazingira gani, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uchungu na Coastal Union, ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kama anaondoka Coast lakini ametoa uwezo wake wote kuipambania Coast kwa namna zote zile ambazo alikuwa anaweza. Kwa hiyo mimi binafsi najivunia kutangaza ligi ya NBC ikiwa na mchezaji kama Victor Akpan.
Mimi ni washukuru sana, walikuwa ni watangazaji wa fainali ya leo ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo Young Africans Sports Club ni mabingwa na wameondoka na kombe lao. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in!